Kuhakikisha unapata mahitaji yako binafsi pia na mahitaji ya watu ulionao.
Mhm.
Picha ambayo unayo wewe binafsi, kitu unachokiona wewe, sio vile ambavyo wanamiliki watu wengine,
Mm-mm.
Ndio.
Mm.
ila picha unayoiona wewe katika vitu au maisha ambayo unataka kuyaishi, tena yale hasa ya kujipatia mahitaji yako wewe binafsi pamoja na watu ambao wanakutegemea wewe.
Wewe mwenyewe. Mhm.
Kwa hiyo ukiwa nacho tu hicho, hayo ndio mafanikio.
Hiyo picha ukiwa nacho na kuweza kuiendea hiyo picha au hayo mambo ambayo yapo kwenye taswira, kwenye fikra zako sasa, na kuweza kuyafanyia mchakato ili yaweze kuonekana.
Mm. Kikatimia. Mm.
Hiyo ndo nasema hiyo mafanikio. Sasa kikiwa kichwani kwako ni wewe binafsi umeanza kutengeneza njia ya mafanikio, utakuja kujidhihirishia kwamba tayari nimefanikiwa mpaka ukione.
Mm.
Ukisha hiyo picha uitoe.
Okay.
Ni kama ambavyo mtu ambaye ametengeneza hichi kikombe alikuwa na picha ya kikombe kabla hajakitengeneza.
Mm. Hajakitoa. Mm.
Kwa hiyo sasa usipokuwa na hiyo picha ni sawasawa unaenda sehemu ambayo huijui. Kwa usipokuwa na picha, hata kama leo utapewa milioni 1 hautokuwa na cha kufanyia,
Mm, mm.
Kabisa.
kwa sababu huna picha, huna sehemu, hujafanya maandalizi ya kuweza.
Mm. Utaishia kula chipsi tu.
Naam, mwisho wa siku wewe unaweza kufanikiwa.
Sawa, na tunaposema mafanikio kwa njia ya haraka katika maisha ya kila siku, kijamii na kisaikolojia, hii tunakuwa na maana gani?
Unaposema mafanikio kwa njia ya haraka ni kutaka kupita njia ya mkato kuweza kupata kile ambacho unakipata bila kufuata taratibu au mchakato ambao unahitajika uweze kufuatwa.
Mhm. Mm.
Wewe unataka kufika darasa la 7, lakini unasema nataka nianze darasa la 5 nifike darasa la 7, kitu ambacho hakipo.
Mm. La saba. Mm. Yes.
Unatakiwa ukubali kuanza chekechea, uende darasa la kwanza, la pili na kuendelea.
Mm. Mhm.
Au kwa mfano kwenye hesabu unataka leo ukiingia darasani utake kujua kugawanya, wakati kuhesabu namba huwezi ya wala kujumlisha.
Wala kujumlisha. Mhm.
Sasa ikitokea hesabu ya kujumlisha lazima tu utakosa, kwa sababu hujapita katika njia au mchakato ambao unatakiwa kupita.
Kabisa. Mpangilio.
Kwa hiyo watu ambao wanataka mafanikio ya haraka ni wale wanataka kupita njia ya mkato au kupata kitu kwa urahisi bila kupitia mchakato, bila kulipia ada, bila kujua kutatua changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika swala hilo. Kwa ikitokea akifanya hivyo kwa haraka, changamoto yoyote itayotokea hapa, kwa sababu hana ujuzi au uelewa au hajajiandaa kwa sababu ya changamoto, inakuwa ni shida kuweza kufikia pale.
Mhm.
Changamoto yote ikijitokeza hapa, ikitokea labda amepata hasara, ni ngumu, ni rahisi sana kuweza kuanguka pia.
Mm.
Ikitokea mtu anamwambia bwana hicho kitu hakiwezekani, inakuwa ni rahisi kuweza kuanguka. Kwa hiyo ndio ambayo tunaizungumzia.
Yapo hayapo mafanikio ya haraka?
Yapo lakini hayadumu.